Sio mwisho. Yaani tunafunga kwenye kuwapa shout out.
Basi mimi nitamaliza na wakwangu.
Tunafunga tu kwenye kuwapa shout out.
Mimi nitamaliza na wakwangu.
Basi bado wa kwako.
Pia shout out tuzitoe kwa Lifetime Club.
Ehe.
Lifetime Club. Walitupeleka wapi?
Mount
Kates.
Tulienda Mount
Hanang kule.
Kwa mara ya kwanza nikapanda mlima nusu.
Hanang kwa mara ya kwanza kuangalia, kwa mara ya kwanza kuangalia maporomoko ya Hanang.
Hanang. Bana tuwapigie.
Kwa mara ya kwanza tupigie.
Hii bana hii ni ya yule dada yule ambaye alinisaidia wakati mvua inanyesha, akanipa ile koti ile nikazuia kamera.
Akakupa
Au sio bana?
ukiwa wapi?
Anaitwa Justina.
Anaitwa Justina.
Justina,
Basi Justina, ya kwako hii hapa. Manake bila ile jacket kamera yangu ingepata tabu kidogo.
Kwa kweli.
usingeweza kurekodi tena.
Big up kwa Lifetime, wanaitwa Lifetime Club, au sio?
Lifetime Club. Wenyewe wanamalizia we make tomorrow.
We make tomorrow.
Tomorrow, yeah, for sure. Bana, ilikuwaje kwanza ile trip?
Kwa hiyo
Nataka nijue experience ilikuwaje maana. Do, noma kweli mshikaji wangu.
kwanza shangwe zilikuwa kali kwenye kwenda. Sasa bwana kufika katikati, ulimi ulikuwa unatoka nje.
Before, after.
Before and after.
Tulikuwa kweli tunatamani kufika mlimani tuone maporomoko, lakini ile tumeanza safari, unajua ile hayo ndio tunaenda, yani ndo hivi wepesi.
Kwa kweli. Si wepesi
Wewe kufika katikati kwanza. Kwanza kuna mbili, kuna sehemu tuliona nini?
Kilomita ngapi? 2.
Kuna nini inaitwa mnyama gani alianza kuchimba? Sijui ni pori.
Kuchimba wakati tunaenda kule kwenye maporomoko ya
Nguruwe
Nguruwe
maji kule
pori.
pori.
Nguruwe Pori.
Nikasema mbona kuna mguu wa kitu hapo? Nilipaniki.
Na tushaambiwa kule kwenye mlima Hanang kukutana na chui au nini ni kitu cha kawaida.
Sema
Kupiga kelele.
Lakini eti chui waoga.
sasa mbona walisema chui ni mwoga?
Eti
Hivi
Anaibu bado hajazoea
kuna
kuna chui
mazingira.
chui mwoga wapi?
mwoga? Hata
Hajazoea mazingira.
Where?
afisa cha kutuchora.
Bana, big up pia kwa Afisa. Afisa alikuwa mtu poa sana.
Kwa kweli alitupenda na tulimpenda.
Yeah man.
Tulienjoy. Kiukweli tumepata uzoefu wa kitu kutoka kule.